Kijana ulikuwa unahitaji kazi, sasa nimekuleta kazini kuja kufanya kazi.
Ndio.
Biashara yangu hii nilitaka ni invest Mlimani City, lakini Mlimani City ikawa pesa yao iko chini sana. Kwa biashara yangu nikataka ni invest sehemu ambayo ni kubwa, ina uwazi na muonekano mzuri.
Yes.
Hapa ndo ofisini. Tunakuja kwenye matunda. Haya ni matunda.
Matunda damu.
Ya. Nyanya moja ni shilingi 500, nielewe.
Okay.
Ndizi moja ni jero. Embe moja ni 400. Parachichi moja ni 600. Kuni za Mungu za kuwashia moto kipakti 5,000. Uyoga wa shambani wa Yesu.
Samani. Siwezi kukaa labda hapa maana da.
Oya, hii ni aluminium ndugu yangu. Nimeinvest. Acha utani na biashara.
Sawa, endelea bosi. Endelea bosi.
10,000. Matunda ya Yesu 7,000 hii. Mboga mboga hapa fungu moja 2,000. Sasa jichanganye. Hivyo vingine nini? Nadhani unaelewa biashara inaendaje.
Sawa. Ah, hivi imeisha.
Yeah. Pesa yangu nije nichukue kwa mwezi, kwa wiki, malengo yangu, yani jioni nije nichukue pesa yangu ambayo umefanya kazi. Nadhani umeelewa, kwa mwezi, kwa wiki, kwa mwaka. Sema wewe.
Sasa tumekaa muda wote hapa, mna mteja aliyekuja. Nikwambia kwa siku nitakudanganya, nikwambia kwa wiki nitakudanganya. Fanya miaka hiyo
Miaka miwili ya kufanya nini?
kuchukua malengo.
Ya sensa au?
Ah, jipangie bosi. Wewe si ndo mheshimiwa bwana.
Yaani siwezi kuja kuchukua hela kwa miaka miwili kibandani kwangu, naleta utani na biashara.
Mwenye ofisi. Changanya.
Mimi hela nakuja kuchukua jioni, kuisha habari, nonsense. Biashara imeishia hapo.
Sawa.
Usitaki madeni kukopesha, utajiongeza.
Nisikopeshe.
Mimi jioni nakuja kuchukua mapato na matumizi.
We.
Baba.
It's you again.
It is me. Ah, serious. Upo ndugu yangu. Mungu ni mkubwa. Milima ikutani.
Nakumbuka mara mwisho tumeachana pale kwenye matokeo.
Darasa la 7 2001.
Niko naangalia pale. Ah, acha Mungu alikuwa alionekana pale.
Upo ndugu yangu.
Mimi nipo. Niko hapa bwana.
Kielimu umefika wapi wewe?
Ah. Ya Mungu mengi. Tuachane nayo. Tuongee hapa. Tuongee hapa.
Genge letu hili baba.
We, sio genge. Sisi si kampuni. I am the boss.
Ah, boss lady.
Mimi ndo mkurugenzi wa kampuni.
Ah.
Nimefungua kampuni ndugu yangu sasa hivi. Nauza vitu vya ndani kama unavyoona.
Naona ndugu yangu mambo yako yameendelea sana.
Karibu sana.
Yaani Mungu akusaidia. Wengine hivi hawana sana.
Shilingi 100. Hiyo 100.
Lakini
Ah. Sita.
nimefika hapa ndugu yangu. Afadhali nimekukuta.
Karibu.
Afadhali nimekukuta ndugu yangu.
Yelo.
Unajua mambo haya duniani hapa mjini tukiwa ndugu lazima tuage tuna supportiana.
Kama naiona. Ndio. Karibu sana bana.
Unajua mimi nimesoma sana. Na Mungu amenisaidia.
Yelo na hiyo napotea.
Mimi ni mwalimu. Hai.
Ila kumbuka ndizi ni jelo.
Haina shida kwa elimu niliyokuwa nayo.
Karibu sana. Bwana we, una familia ndugu yangu?
Ndugu yangu na watoto wawili sasa hivi. Mungu kanisaidia.
Niambie bwana.
Sijui wewe.
Sawa, ongera. Ah, sasa mwanangu, da, najitafuta kama hivi.
Wewe je?
Nimeanza na kampuni.
Usijitafute. Kitanda sio kaburi kile unalala peke yako.
Da, kitanda chenye nacho.
Mtafute mwenzako.
Karibu bwana. Hebu bwana. Utampatia.
Dan.
This your wife, your wife.
Asante sana bosi wangu.
Sijui atanielewa.
Bwana.
Asante.
Karibu sana lakini.
Lakini hauwezi ukaipika hivi hivi.
Unaelekea huko? Unaelekea huko eh?
Au atachemsha.
Eh, atachemsha.
Lakini sikuja kukusudi hii ndugu yangu. Nilikuja kwa sababu nimekuta ndugu yangu. Naomba unisaidie nyanya. Nyanya kwani ni bei gani hizi?
300. Hiyo 300.
Hata kifungashio ndugu yangu.
Bwana, nakumbuka mara mwisho kipindi kile unacheza mpira. Baba alikuwa anakimbizia. Sema walikuwa wanakuelewa.
Ni vinini hivi? Weka vya mtoto hivi.
Bwana.
Mungu mkubwa. Kitunguu.
Mungu mkubwa. Mungu mkubwa. Shilingi 500.
Usijali ndugu yangu.
Mkubwa, Mungu mkubwa.
Usijali.
Maembe hiyo shilingi 500.
Mungu ni mwema, tutafanya vitu hivi. Asante sana.
Na hivyo vya hiyo mboga
Asante.
5,000.
Cha kuwasha.
Hicho 5,000.
Usijali. Usijali. Sisi ni watu wakubwa sana.
I see. Kwa upata kazi.
Ndugu yangu. Wewe ndugu yangu sana. Alafu kitu kingine huwezi kuamini. Serikali imetuchelewesha hela sana.
Kwa unapokea na serikali.
Kesho kutwa nadhani kesho jioni au kesho kutwa naweza nikakuletea hela yako. Vitu vidogo sana hivi. Mimi nachukuaga vingi.
Karibu sana bwana. Kwa hiyo jioni.
Nachukuaga vingi. Sikujua kama uko hapa.
Kwa hiyo jioni.
Yani kesho kutwa jioni mshahara unaweza kutoka. Yaani kesho jioni mshahara unatoka, ila nitakuona kesho kutwa. Kwa maana usiku siwezi kukukuta hapa eh.
Jioni. Sawa, haina shida.
Lakini sipetu hapa.
Haina shida. Haina shida.
Usiwaze ndugu yangu.
Nakuaminia. Jioni, jioni, jioni.
Sana.
Jitahidi. Ai. Hey, kuja tatizo. Tatizo hili. Boss.
Kijana wangu.
Da.
Naona unafanya kazi ya kula miwa tu.
Hamna.
Naona unapiga kazi lakini
Sema mtaa umechangamka huo bosi. Mtaa umechangamka sana. Mteja anakuja anunua vitu vya hela nyingi.
sema sema ndakukata kwenye mshahara.
Mtaa umechangamka.
Hiyo miwa umeanza kula, lakini hakuna shida kwa sababu unafanya kazi nzuri kijana.
Uongo hiyo. Boss, mimi bosi nakuaminia.
Naona vijana nini mambo safi.
Nakuaminia bosi wangu. Yani mtaa umechangamka sana bosi wangu.
Kweli.
Sasa umekuja sasa hizi.
Sasa umesikia? Sikuacha simu yangu fulani kubwa ile kubwa ya kuparasa hapa, sijasahau.
Hapa sijaiona.
Basi next time I'm coming.
Haya bosi, da, kidogo umekuja muda. Nifikiri umekuja, kumbe bado muda. Sawa bosi, tutaangalia simu yenyewe hiyo kama tutaipata.
Basi sawa, acha mimi niondoke niwahi nyumbani nikapate chakula.
Sasa kujaje saa hizi? Sasa.
Kibandani.
Karibu, mambo.
Poa, leo natabasamu.
Mimi kawaida yangu tabasamu da.
Okay, mimi nataka vitu vya kupika, nataka nikapike.
Nimebarikiwa. Okay, karibu bwana.
Nikapike mie.
Chukua vinavyokufaa.
So hakike mapishi.
Chukua vinavyokufaa bwana.
Hichi ni kama kinanifaa hivi.
Okay. Chukua tu.
Nataka na nyanya mie.
Kajichanganya. Na
Nikapike jamani. Kama kawaida.
Chukua tu.
Oh, nakula tu mabisi hapa.
Au chukua.
Mimi sitaki bana.
Chukua.
Sitaki, nataka na kitunguu.
Chukua tu.
Vinanitosha. We kaka nini?
Hiyo.
Jamani we kaka, no chukua.
Baki nayo.
Sasa utafilisika.
Hii ni kampuni.
Sasa aya ukifilisika si hapa tanua wapi?
Mimi ndo bosi mwenye kampuni. Kwa hiyo mimi najua
Jamani we kaka wewe, jamani watu waje kuelewesha, chukua.
cha kufanya tu hapo. Kwanza hii simu inakuja na zawadi. Andika.
Wow.
Andika namba yako. Tia namba yako hapo.
Okay jamani.
Hii genge bwana, mimi ndo boss.
Mungu wangu.
Mimi ndo boss. Au sijali. Mimi ndo boss. Kwa hiyo wewe jisikie uko nyumbani.
Kwa namba tu jamani ndio unachokitaka.
Jisikie upo nyumbani.
Hamna shida.
Next time njoo.
Ah, hii hapa.
Okay. Okay, nitakupigia.
Kwa hela.
Na nenda nayo.
Au kisa una change.
Nenda nayo. Sio change, nenda nayo.
Ujanja, kisa change hamna.
Wewe tutajuana.
Ah, jamani. Asante lakini.
Okay.
Haya.
Kajichanganya huyo.
Hodi. Habari?
Una kiee sana mwanangu. Karibu.
Mjomba, vipi na mke wangu?
Karibu, karibu.
Shida na soya.
Isikie uko nyumbani. Chagua.
Mbona mshikashika mke wangu, shida nini? Ndio mnavyovifanya gengeni?
Una shobo sana. Kuna mboga mpya, kuna mboga mpya.
Mjomba, shida nini mjomba? Au ndio mnavyovifanya huku kengeni huku?
Kuna mna mboga mpya.
Shida nini? Mbona mshikashika mke wangu?
Shida sina muuzia, sinafanya naye biashara.
Mbona mshikashika mke wangu? Biashara ambako mshike ndio mnavyovifanya gengeni.
Nafanya naye biashara.
Nimetoa mali mimi hapa. Shida nini?
Mimi nafanya naye biashara.
Shingapi jumla hapo?
Mimi nafanya naye biashara. Nafanya naye biashara.
Shingapi jumla? Kama shida hela mjomba, shika hela yako.
Kuna mboga mpya, umeona mboga mpya?
Shika hela kama mboga, shika hela yako. Shika hela yako mjomba.
Mpe yule.
Nirudishe tena.
Usiniboe unajua.
Nirudishe tena. Shida nini mjomba?
Mimi hapa gengeni kwangu usiniboe, unajua, usiniboe.
Shida nini mjomba? Shida nini?
Sikia, mwache, mwache.
Shida nini? Tulia, tulia. Shida nini? Shida nini?
Mwache, mwache. Kwa mpole. Kwa mpole, kwa mpole.
Afu umekuja town leo unaanza kutusumbua sumbua.
Kwa mpole, kwa mpole. Kwa mpole, kwa mpole, kwa mpole.
Wenzetu.
Kwa mpole, kwa mpole. Kwa mpole. Karibu sana. Karibu sana. Customer. 500. Naomba kabisa 500. Bro. Sawa. Ninja, niga. Hao watu wanachukuliaje wa mtaa? Yule kaja kanichanganya changanya. Usubiri mwana shosho.
Wewe dogo umehamia lini hapo kijani kwetu? Hivi ujue ni Nyampala hapa ni nani?
Jelo.
Nyampala hapa nani?
Ndizi ni jelo.
Afura kuja unadai jera kijinga. Kaa chini.
Ndizi ni jelo.
Kaa chini.
Ndizi ni jelo sasa.
Kaa chini nimekwambia.
Ndizi ni jelo.
Ndizi jero wapi? Wewe umehamia lini hapa kwenye mtaa wetu? Unaingia kinyampala nyampala hapa ujue.
Mtaa mbona mgumu? Mtaa.
Wewe umeingia lini?
Sikia, sikia, sikia.
Simama juu. Simama juu.
Yaishe, yaishe.
Umeingia lini? Yaishe nini?
Ndizi zingine.
Yaishe nini?
Ndizi zingine, bro.
Yaishe nini?
Ndizi zingine. Ndizi zingine.
Nakuuliza yaishe nini?
Ndizi zingine.
Yaishe nini?
Chukua tu ndizi bro. Jisikie huko nyumbani.
Ndizi za nini? Ndizi za nini?
Jisikie huko nyumbani.
Pumbavu nini?
Chukua zingine, chukua.
Ah,
Chukua zingine bro. Hizi hapa.
pumbavu wewe.
Hizi hapa bro. Hizi hapa. Hizi hapa umesahau. Wewe sasa nipe mshahara wangu niende kijijini. Salama loni. Ni salama loni. Jioni ndo leo. Umekuja na hela au umekuja kula ndizi?
Ka, tumeanza nayo ndugu yangu.
Gei hela ya jana.
Sasa jana kule mbona kama una umejuaje kama nimekuja nayo na wewe?
Gei hela ya jana. Umekuja kufanyaje leo?
Onyesha sura ya furaha.
Ni gei hela bro. Mbona Mungu niepushie haya matatizo? Mbona unanitafutia msala?
Leo nimekuwa matatizo.
Nipe hela. Nipe hela.
Haya, sikia ndugu yangu. Kuna mambo fulani hivi yameingiliana. Sasa fanya kazi wa serikalini. Unajua leo tarehe ngapi?
Atanifikiriaje mimi huyu?
Atakufikiria nani? Hiyo ofisi yetu. Yaani kitu chenye ujui hiyo.
Kampuni ina TIN number, ina leseni ya biashara mwisho wa mwaka.
Usijali. Kwani umekopa na wewe brother? Hapo ndo unapozingua.
Hebu subiri.
Kwani leo hujajumua, hujaenda kujumua leo? Kukunjana tena jamani. Unajua mambo yako ya zamani hujaacha, utoto utoto mwingi. Ne. Yaani unasahau kama mimi ndugu yako mimi? Nimesahau wallet. Mimi na wewe kweli leo yanakuwa haya.
Nitakupasua. Nitakupasua.
Mimi siwezi kuamini ndugu yangu.
Sitaki nifike mbali, nitakupasua.
Kwa tulikotoka. Kwa tulikotoka.
Nitakupasua. Mtaa wenu wenyewe mgumu. Kila bosi ananifikiriaje? Bro.
Mbona unakula na wewe? Mteja.
Oya.
Mteja saminiki.
Hela yangu unanipa unipi?
Mtaa kuna sheria kweli mtaa?
Unajua watu washanivuruga, wamekuja hapa karibia washanivuruga kwenye hii genge. Genge. Kampuni.
Unachokoza venye hujui kuchokoza wewe. Kweli mambo haya unadhania
Simama na uende kabla sijakasirika, sijapandisha mashetani maruani yangu.
unaweza kulipa?
Unijui vizuri, sikujui vizuri. Potea.
Unadhania nimepita magenge mangapi?
Potea bro.
Mimi nafahamika kote huko mitaa yote hii, unadhania ni ili genge lako linaweza lika
Kampuni bro, bro. Kampuni bro, sio genge, kampuni.
Wewe unachofanya unanitaka unichekeshe. Sasa ndizi.
Kavunja ndizi.
Wewe.
Mungu, mtaani sipoondoka na damu ya mtu. He. Labda sio mimi. Umetokea kwa nyuma.
Hey, Gwamaka. Nini hapa ofisini kwangu sielewi? Hey! Umeyakanyaga mdogo wangu.
Nipatie mshahara.
Mshahara gani?
Kazi imenishinda.
Juzi sijaja na jana sijaja kwa sababu ya mvua, nimekuja kufata maokoto.
Mshahara wangu, kazi imenishinda. Nimejivua.
Inakushindaje sasa?
Nimejivua boss, nigee mshahara. Karibishe mteja. Karibu mteja.
Naona kama nilivyoondoka biashara, naona biashara imekuwa poa kabisa. Iko safi. Natumaini biashara imeenda vizuri toka nimeondoka mpaka nimerudi. Yaani siku tatu nadhani biashara imekwenda vizuri. Nadhani hapa itabidi tutanue tanue ili biashara iendelee kutanuka vizuri sana zaidi, ili tuboreshe ofisi ikae vizuri katika standard ambayo ulio imara.
Ah, kweli bosi, biashara inafanyika. Dogo, naenda wapi dogo? Tulia. We, poa.
Mimi simo.
Okay. Wewe ni nani wewe?
Mfanya kazi.
Naye ni mfanyakazi huyu.
Eh.
Alafu na wewe?
Mfanya kazi.
Ah, kwa hiyo na wewe bosi afu ana bosi wake. Kwa hiyo na wewe ulimwajiri mwenzio. Okay, sawa, tusifike mbali sana. Nadhani biashara imeenda poa. Naona biashara ibaki empty hapa. Kwa hiyo nadhani kwenye mapato tutakuwa vizuri. Tuone mauzo alafu tujue tunafanyaje hapa. Na tukusanye mauzo ili tuwapigie simu wale wengine walete biashara, tuendelee kujumua vitu vingine.
Bosi. Dogo hajanipa.
Shida ni
Hajanipa yeye.
yaani biashara yote ile mpaka hivi mio imekuwa shagala bagala, biashara imekuwa mpaka imeisha hivi. Hamna hata mia.
Kama unavyo.
Yaani kama ninavyoona nini? Unajua hizo kipato chini nimepatia wapi mpaka nimekuja kukuweka hapa wewe unafanya kazi. Unajua mia hela nimepata wapi?
Dogo ashanichoma.
Haya sasa hela iko wapi? Hela ziko wapi ambazo umefanyia biashara mpaka imeuza? Kwa hiyo una utani na biashara, si ndio hivyo?
Hapana bosi, ni
Aho, sasa basi ngoja wewe tutajua tu.
bosi, mbona unafika mbali bosi wangu? Mambo ya kibinadamu.
Ngoja kwanza ukakae kidogo kituoni pale, alafu ndo tutajua tunafanyaje.
Kituoni tena? Ah, bosi utanionea bwana, kituoni kwa wanafanya vibaya bosi, wanatindua watu bosi.
Haya sasa kama wanatindua watu tunafanyaje? Haya tunafanyaje kuhusu hii hela?
Mungu tu hata.
Haya ukiachana na Mungu tunafanyaje?
Mungu amesema msamee.
Umeonga? Umeonga?
Ah.
Umeonga?
Ah.
Ah, basi tufanye hivi. Sasa wewe ndo familia yako itakuja kukuchukua kituo cha polisi.
Ah.
Haya twende. Twende.
Nyanya bei gani? Nataka nyanya.
Haya wateja wengine hao.
Nataka nyanya. Nyanya bei gani?
Anataka nyanya.
Nyanya sasa nanunua na nini?
Hela hii hapa.
Ah, ndo mteja huyu hapa.
Sasa mteja, nyanya zenyewe ziko wapi bosi?
Wewe twende kwanza kituo cha polisi ndo tutajua tunaelewana.
Ah.
Subscribe, comment, like na kushare Watema Madini TV.